Pigia mtumishi wa Mungu Brother Joshua makofi mazuri. Thank you very much. Mwambie barikiwa na wewe pia kwa kazi nzuri. Amen. Nataka usalimie mwenzako mwenye kwa karibu na wewe tu kwa salamu za hewa, kwa sababu bado corona iko. Nataka mfanyie hivi, mwambie Bwana asifiwe. Mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Mwambie hii ibada lazima ni yako. Mwambie leo hii ibada ni kama ni yako. Sasa jisemee wewe mwenyewe, sema hii ibada ni yangu, lazima nibarikiwe. Amen. Nimekuwa na wiki nzuri, namshukuru Mungu kwa kunilinda, na hakika kukua uhai sibebagi jambo hile kiurahisi ama kuwa na afya. Bwana asifiwe. Nalibebaga kwa uzito mkubwa. Hata wewe nataka ukuwe kama mimi, kwa sababu kuna wenye wanaanzanga tu wiki hivi wanakufa na wanawekwa katika kaburi, lakini wewe Mungu anakuweka kwa sababu anataka umtukuze. Bwana asifiwe. Karibuni katika neno. Hebu ambie mwenzako karibu katika neno la siku ya leo. Amen. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu mwanamume. Last week tulikuwa tunaongea kuhusu lady na tukaongeleshea familia zetu na tukawa na ibada ya ajabu ambayo kila mmoja alibarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa siku ya leo nataka tuongelee mwanaume kwa sababu kama kuna kiumbe ambacho kiko katika hatari hapa duniani ni mwanaume ama mwanamume. Ukisikia nikitumia mwanaume ujue ni makosa kidogo, kwa sababu jina mwanaume kwa maandiko imeandikwa mwanamume, haisemi mwanaume. Bwana asifiwe. Hiyo tu ni shortcut ya wanadamu ambao hawatakiki kuchoka sana ulimi, wanakata kata maneno. Bwana asifiwe. Duniani kama kuna kiumbe ambacho kinapitia mambo mazito na hatari kubwa ni mwanaume. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi tukiangalia, tuangalie serikali zetu, kama kuna mtu ambaye ameangaliwa kwa njia ya juu zaidi ni ladies ama msichana, mtoto msichana. Bwana asifiwe. Na utaona wamewekewa mambo mengi sana mazuri. Utapata kuna shule ya wanawake, shule ambazo ziko kiwango cha juu sana duniani ama Kenya, utapata ni za wasichana. Utapata kasichana wamezaliwa kasichana na mvulana kwao nyumbani, lakini wanapoendelea pale mbele, wanaendelea wanaendelea, kijana akifika standard 7 hata hajamaliza 8 vizuri, unapata mzazi ameanza kulalamika kwamba sina pesa. Sasa anaambia jamaa, wewe itabidi uende uchunge na uingie kwa shamba, lakini haka kasichana tukasomeshe. Bwana asifiwe. Unapata jamaa amebaki pale nyumbani, alifika standard 7 kwa sababu aliambiwa na mzazi yeye relax, ama standard 8 ili msichana asome, kwa sababu anaona afadhali msichana asome kuliko jamaa. Jamaa aende afanye kazi ya nyumbani, ako na nguvu ya kufanya ile kazi. Lakini siku ya leo nataka uone hatari ambayo iko wakati tunashikilia mtoto msichana sana, tunasahau na kijana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu msichana umemtengeneza, ameenda amesoma, amefika mpaka university, amekuwa mtu wa maana, mtu wa ajabu, msmart, kwa sababu kwanza mara mingi wasichana ama mtu akisoma hakuwagi kawaida, anakuwaga msmart kuliko venye ulimjua. Ukitaka kujua msichana mrembo, enda pale university ama colleges. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utajua kumbe mtu akisoma pia kung'ara inakuwaga inaambatana na masomo. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale mpaka fashion yenye alitoka nayo akiwa secondary, fashion yenye anakuwa nayo pale university sio university. Wacha nikwambie, university hapana cheza na university ama college. Huyo mtu anakuwa na hekima ya juu sana, mpaka anajua mpaka kuvaa vizuri, kuoga vizuri. Ukiona mtu ameenda university, hiyo sio kwenda kuchimba kwa shamba. Hiyo ni masomo. Bwana asifiwe. Na yule mtu anajuaga mambo mengi sana kuhusu maisha. Bwana asifiwe. Huyo mtu akisoma, asomee kitu kama udaktari, my friend, anaweza toa ubongo yako aichukue aiweke kwa sufuria aichamushe, arudi aitoe aiwekele kwa meza, aiangalie aone ipoi haraka, aichukue iweke kwa friji ipoe, airudishe kwa kichwa, na bado ukiitwa Mwangi bado unaitika ye. Huyo ni mtu mwenye amesoma. Hapana cheza. Ukisikia mtu ameenda university, hapana cheza na huyo mtu. Huyo mtu unafaa umpe heshima kake. Bwana asifiwe. Sasa utapata ladies wamepewa kipaumbele sana ya kupelekwa juu ama kushikiliwa. Kijana pale amesaulika, msichana ndio huyo ameenda amesoma, ameng'ara, amekuwa mtu wa maana. Hebu niambie, huyu msichana atakapomaliza shule, mtu wa kumuoa ni nani kama ni yule kijana mwenye aliwachwa akiwa standard 7, standard 8 akaingia kwa shamba? Unampata ako na gambuti nusu.
Na panga. Hebu nataka tu uniambie, yule msichana atakubali kweli kuolewa na yule jamaa? Hatakubali. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana kwamba mumetengeneza soko vizuri, lakini mnunuzi hamuna. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio hatari ambayo nataka leo tuishike na tujue kwamba kuna makosa inaendelea duniani. Bwana asifiwe. Ati unapata amesoma lakini jamaa ako pale chini. Yeye ni shamba boy. Kasichana kakipita hivi, mpaka jamaa hata akikongelesha msichana hata kumwangalia hawezi muangalia. Anashindwa ni nini hii inaniongelesha. Na hebu imagine yule jamaa aliwacha kusoma ili aka kasichana kasome. Lakini sasa ona, kamekuwa kamtu kenye kako juu zaidi mpaka sasa mtu mwenye ambaye ni rika yake hawezi kubali amuoe kwa sababu yule jamaa ako chini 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 zaidi. Bwana asifiwe. Nataka hapa tusaidiane, nyinyi ambao tuko nao kanisani hema la maombi na wale ambao wako kule nyumbani, kwa sababu kuna wenye wanatutazama katika mitandao. Bwana asifiwe. Tujaribuni sana tushikilie mtoto mwanaume. Sisemi kwamba ladies wasisomeshwe, sisemi kwamba wasipelekwe juu, lakini at least wacha hawa watu tuwapeleke wote pamoja. Bwana asifiwe. Kama ni kujaribu kubalance, wacha tujaribu kubalance hawa watu wote wakuwe at least wako equally, kwa sababu utatengenezaje soko alafu kose mtu wa kununua? Ulishaharibu maneno. Kwa sababu sasa yule msichana hana mtu wa kumuoa, hana mtu mwenye anaweza ona kwamba huyu ananitosha. Hapo ndipo unaona sasa wasichana badala waende waolewe na wale vijana rika yao, anaenda anatafuta kamzee kenye kalitafuta mali kitabu. Ndio unasikia kwa jina ya utani siku hizi wanaitwa sponsor. Bwana asifiwe. Na siku hizi jina imebadilika kidogo. Siku hizi wanaitwa maumau. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu ni maumau inamaanisha ni mtu ako juu kwa sababu alitafuta kitabu. Ni mtu amesukuma tumiaka lakini hapa ako sawa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo unapata sasa wasichana wetu badala waende waoleke na vijana ambao ni rika yao, wanachukuana na sponsor. Na wacha nikwambie, kila mahali panakuwa na uzuri yake na ubaya yake. Ni sawa umeona yule jamaa ako sawa, ako na pesa, lakini maneno ya sponsor saa zingine inakuwa na challenge, kwa sababu msichana mwenye ameolewa na sponsor ama amechukuliwa na sponsor, kwa sababu hiyo hata sio kuolewa, ni kama kuwekwa na sponsor. Yule msichana ama yule sponsor, msichana yote ambaye ako na sponsor, mimi nasemaga hata kama hajasomea vitu kama udaktari, akienda kuuliza kazi ya udaktari ama ya chemist hafai kuulizwa CV ama hafai kuulizwa nini ile inataka namna gani ya kuonyesha kwamba umeshafanya hiyo kazi kwa muda mrefu, kwa sababu kule kwa sponsor wengi ni wazee mpaka miaka imewasonga na ni watu wako na tumagonjwa tudogo tudogo hivi. Sasa unapataga mwanadada akiingia kwa yule sponsor na ameanza maisha pale, kitu cha kwanza utaona msichana ni mrembo. Sasa nitafanya sample na nani hapa? Niite nani? Niite nani? Wacha niite yule msichana hata wa mama yetu, mama ni mama Shikoma, ni mama Ilimo. Hebu akuje kidogo hapa ndio watu wajue chenye ninasema. Kuja tu, kuja tu, wacha tuhubiri na wewe leo. Tunahubiriki saa zingine na wanaume hapa, wacha pia mrembo leo ahubiri. Katika pigia yeye makofi. Pigia yeye makofi, pengine kesho itakuwa ni wewe na hata wewe utapigwa makofi. Kuja baka hapa. Kuja baka hapa. Unapataga sasa msichana kama huyu ako kwa sponsor. Akiingia kwa sponsor, kitu ya kwanza ujue sponsor hajui kuita mtu babe na hajui kuita mtu sweetie. Bwana asifiwe. Unaonaga msichana mrembo kama huyu, jina zenye utasikia akiitwa huko ni mama yangu. Bwana asifiwe. Kaa chini. Hiyo tu nilikuwa nataka niwaelewe. Mama yangu, hebu imagine msichana mrembo kama huyu akiitwa mama yangu. Mama yangu. Sasa nashangaa mpaka mtu mwenye anakaaga kwa neighbor ya yule sponsor wanashindagwa, kwani mama ya huyu sponsor hajawahi kufa? Kwa sababu jina yenye iko huko ni mama. Bwana asifiwe. Alafu napata yule msichana, kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia. Akiingia kwa ile nyumba kale kamzee, kwa sababu ni kamzee, ndio unasikia mpaka jina zinabadilika, sponsor imeingia mpaka maumau. Bwana asifiwe. Utapata kamzee kakiwa kwa nyumba, ni kazi ni kuitisha madawa. We, mama yangu, nikujie na hiyo cetirizine na tena unikujie na hiyo painkiller. Madawa majina. Ndio nilikwambia hata hakuna haja ya huyo, kama hata huyo msichana hajafanya kozi ya udaktari, hakuna haja hata aende aulizwe kama uko na CV ama kama uko na experience ya miaka fulani ya kufanya ile kazi. Utapata kanamuitisha madawa. Saa zile msichana anamaliza, anadhania amemaliza kuchukua madawa zote, anarudi anasikia, we, na usisahau na hizo meno. Yaani baka meno. Baka meno. Msichana sasa anakuja, yaani msichana sasa pale kwa meza ya pale kwa sponsor kukosagi meza.
Kwa kitanda, kwa sababu huyu mtu tumashida ikifika saa 9 hapo hivyo wanakuwa na tumashida sana, lazima kuwe na meza yenye imepangwa madawa hapo. Sasa tukadawa tunapangwa hapo kama chemist. Ndio nikakwambia huyu msichana sasa hata kama hajasomea unasi ama uchemist anafaa aende kama amepata kazi direct. Kwa sababu kwa sponsor kazi ni gani? Kazi ni ile. Sasa nataka uone challenge. Jamaa mwenye angemuoa ni jamaa mwenye aliwachwa bila masomo. Lakini sasa ni jamaa amechapa, hata hafanani, hata wewe mwenyewe huwezi mkubali. Sasa inabidi sasa niende utafute jamaa mwingine mwenye alitafuta kitabu ambayo sasa ni sponsor ama mau mau. Bwana asifiwe. Sasa hebu niambie, hii maisha ni mzuri tukienda hivyo? Nataka tu niambie, hii maisha ni mzuri tukienda hivyo? Ehe.
Most of the boys wanakuanga very rude.
Ehe.
Saa mtu labda anaweza fika hata kama class 8 anaanza kuwa ana pretend tu kuwa cheeky hivi, alafu anaacha shule.
Na kama sio kukataa, amekataa ni kustopiwa, amestopiwa, ameambiwa wacha ndio dada yako asome, kwa sababu huyo ndio tumeongelea. Mwenye alikuwa anataka kusoma lakini akaambiwa pea dada yako nafasi, wewe unaweza enda tu hata ulime, unaweza enda kuchunga, wacha tu dada yako asome. Si unaona sasa kuna wenye Yesu, sisi siongelei wale rude, kwa sababu hata kwa wasichana pia kuna wenye wanakataka shule, si ndio? Si both, si ndio? Hata si kuna msichana anaweza fika mahali aseme mimi sitaki kuisoma tena naishe hivyo, si ndio? Lakini naongelea wale wenye yule jamaa mwenye ako tayari kusoma lakini amenyimwa nafasi ya masomo ili msichana aelekezwe ama ainuliwe zaidi. Hiyo ndio makosa ambayo nataka niongelee leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka hapa tujichunge. Wazazi wenye wako na watoto vijana, ama pengine mtoto utakuja kujipata ukiwa na mtoto kijana, hata kama ni mjukuu, unafaa ulinde huyo mtoto sana, kwa sababu yule mtoto amewachwa. Bwana asifiwe. The baby boy amewachiliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata pale shambani Edeni, nataka uone empowerment hii ya wamama ilianza wapi? Ilianza shambani Edeni. Wakati shetani alikuja, aliempower mama, akamwambia ukikula hii matunda ujue sasa wewe hautawahi kufa, maisha yako itakuwa maisha ya Mungu, utakuwa kama Mungu. Nini? Yeye ndiye aliempoweriwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Sasa hiyo empowerment mpaka sasa inaendelea. Kila kitu ambacho kinatendeka, mtoto msichana kwa saizi duniani ndiye anaangaliwa kuliko mvulana. Na hii ni mbinu moja ya kumaliza mtoto kijana ama mvulana. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe hatari ambayo iko. Bwana asifiwe. Enda hata pale kichinjio, uongojee uone ng'ombe zikiletwa na kondoo. Ni kondoo gani zinachinjwa na ni ng'ombe gani zinachinjwa. Hapo ndipo utajua mwanaume yuko katika hatari kila pahali. Bwana asifiwe. Pale buchari ukienda hutapata ati ng'ombe na kondoo za kike zikienda kuchinjwa. Unapatana ni ndume, ndume, ndume. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Ako katika hatari. Yaani katoto tu kakizaliwa tu leo hivi, ukikapata tu ni katoto kamvulana. Unajua wale watu ambao wanazalishaka, kitu ya kwanza kuangalia inakuwa kuangalia ni mtoto mgani amezaliwa. Bwana asifiwe. Na mama akipata tu ile anaambiwa umepata a baby boy, umepata a baby girl. Bwana asifiwe. Sasa hebu ona mwanaume kama mwanaume tu kakikuja, hakika kameingia katika hatari. Hatari yenye kameingia ya dunia ni kubwa. Kwa sababu umeona mpaka pale kichinjio nimekuambia ng'ombe anachinjagwa mwanaume. Hautawahi pata makike zimefuatana ndizo zinachinjwa, hawananga hatari. Yaani afadhali hawa wakae, lakini mwanaume aende. Mwanaume hana bahati. Akizaliwa tu hivi ni kwisha. Huyo maisha yake, hata maandiko, unajua kitu yenye inanishangazaga, hata Mungu pale kwa maandiko anasemaga nitakuwa baba ya yatima na nitakuwa mama mume wa wajane. Hakuna penye anasemaga nitakuwa bibi ya wanaume ambao wamefiliwa. Hakunaga. Hiyo ni kumaanisha mwanaume ukitaka kugonga gonga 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 kabisa, umiza venye utataka. Bwana asifiwe. Mwanaume hana mwenyewe. Mwanaume ni yeye peke yake. Bwana asifiwe. Na ndio ninakwambia hapa kuna hatari. Tujaribu kushikilia wenye wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusipofanya hivyo, kuna kitu inanishangazaga sana, watu wanasemaga what man can do a woman can do, kwanza wanaongeza better mwisho. Unajua hiyo ni kudharau mwanaume kwa kiwango cha juu sana. Bwana asifiwe. Ni kudharau mwanaume kwa kiwango cha juu sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii dunia mwanaume akiwa mmoja hivi anaweza zalisha ulimwengu wenye ulikuwa umebaki mwanaume mmoja irudi watu mamilioni. Lakini a lady ama mwanamke ukifuata ile utaalamu wa udaktari, inasemekananga mwanamke akizaliwa mayai yake inakuwa inajulikana. Bwana asifiwe. Inakuwa inajulikana ni ngapi. For example, wazazi wa kitambo walikuwa wanazaa karibu watoto wote wanaisha kwa tumbo. Na wazazi wengi ukiangalia utapata ni watoto 10, 12, 13. Ni ngumu sana kupata wa 15 ama wa 20. Kwanza wa 20 ni ngumu usikie. Ujiulize kwa nini hawakuwa wanafikisha 20 na sio uzazi walikuwa wanafunga. Kwa sababu mayai yao kuna mali inafika mwi. Lakini mwanaume, my friend, mwanaume hata akiwa mmoja hivi. Sasa nataka uone lady akiwa mmoja peke yake, Hawezi jaza ulimwengu kwa sababu hata zaa katoto leo uongojee miaka 18 ama miaka 20 ifike ndio uoe katoto ama huyo kijana mwenye hapo aoe mwingine. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kujaza ulimwengu. Hiyo nataka kuondoa hiyo jambo la kusema ati what man can do, man can do, a woman can do better. Nataka uone mbegu ya mwanaume ni kitu mwanaume hawezi mlinganisha. Hiyo ni mambo tu ya kudharau mwanaume, ndio unaona zinatolewa misemo za kudunisha yule mwanaume kwa sababu tumeona ni mtu ako kwa hatari kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Ni kumdunisha na kujaribu kumuondoa kabisa ili akose maana yoyote duniani. Bwana asifiwe. Na unajua Mungu pale kwa shamba ile ni mtu mwenye aliumbwa ni mwanaume. Lakini sasa hapa shetani anataka kucheza game ya kumake sure mwanaume ameisha. Bwana asifiwe. Ndio unaona mpaka pale kwa buchari wanaume ndio wanachinjwa, ndume ndizo zinachinjwa kumaliza hii mbegu, kwa sababu hii mbegu iko na hatari kubwa. Bwana asifiwe. Nilikuwa hapa, mayai ya mwanamke inakuwa imepimwa, utapata kuna kiwango ambaye hatapitisha. Utapata kuna mwingine ako na wa 7, wa 8 na ziko hivyo. Yaani scientist wanasemaga wakati ladies anazaliwa, mayai yake watoto wake ambao wako kwa tumbo wako na hesabu. Unaweza hesabu ujue huyu na amezaliwa akiwa nazo already ziko ndani. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha haezi kuwa kama mwanaume. Mwanaume nimekwambia hata akiwa mmoja hivi anaweza jaza dunia mzima. Bwana asifiwe. Akiwa peke yake bora kukuwa na ladies dunia yote. Achukuliwa na ndege hapa, anaangushwa India. Akiingia India huko kuna jaa mbegu, kuna jaa kila pahali, watu watazaa huko wote. Bwana asifiwe. Hata akizeeka, afike amezeeka, hata kama amezeeka mpaka hawezi kusimama, bora tu mumushikilie, mumushikilie tu hivyo hivyo, mumushikilie tu hivyo, na kuambia wataendelea kukuja. Bwana asifiwe. Mshikilie tu kama miti. Unajua ng'ombe mzee ikianza kunini na angukaga. Sasa hata kama ameanza hiyo ati kulemewa mpaka kusimama, bora tu mumsupport tu vizuri, mumsupport, utapata hata bado uzao unaendelea. Bwana asifiwe. Lakini sasa nataka uone hatari ambayo inaanza kumwandama. Bwana asifiwe. Hatari ambayo inamwandama iko juu zaidi. Bwana asifiwe. Tukisoma hapa, hebu wacha nikuonyeshe venye shida iko kwa Bible. Hebu angalia uone mwanaume venye anapata shida. Kuna kitabu hapa nataka tusome na wewe. Ehe. Ingia katika kitabu cha, tuingie Kutoka 1:16, Kutoka 1:16. Na tutarudi, tutaruka mara moja Kutoka 1 hiyo hiyo alafu 22. Kutoka 1:16 nitakusomea wewe mwenye umenisikiza kiumakini. Inasema hivi: akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, mbali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Hiyo ndiyo hatari ambayo inakuwa imeandama mtoto mwanaume. Hebu sikiza vizuri. Haya hapa 1:22 na inasema hivi. Hebu sikia. Usikie maneno hapa ya kijana bado. Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa motoni, na kila mtoto mtoni, na kila mtoto mwanamke muhifadhi hai. Huyo ni Farao. Yaani akatoa order. Katoto kakizaliwa, nataka ujiulize, katoto ambako ni kadogo ambako kanazaliwa, makosa yake ni gani? Makosa ya huyo mtoto ni nini? Na umesikia tu hapa waliambiwa waangaliage tu. Hapa tu, hapa 1:16 hivyo ndivyo inasema. Hii 1:22 inasema hivi. Sikiza vizuri usikie hiyo maandiko venye inasema. Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni. Na pale juu ikasema mumalize wale wenye wanawazalisha wawaue. Bwana asifiwe. Nataka uone. Yaani akaagiza watoto wakati wanapozaliwa wakionekana tu ni baby boy amalizwe. Hiyo ndio hatari ambayo ninaongelea. Bwana asifiwe. Hakuna venye yako katoto kamemfanyia. Ni katoto kadogo ndio kanazaliwa. Lakini tu juu ni kama mwanaume. Title tu inasema ni mwanaume. Kamali. Hiyo ndio hatari ambayo nakwambia iko duniani kuhusu mwanaume. Bwana asifiwe. Shetani anaandama kumaliza mbegu ya mwanaume. Bwana asifiwe. Na hii dunia nimekuambia haiwezi survive bila mwanaume. Na design yenye wanaume wanamalizwa mpaka na serikali. Mwanaume hanaga bahati hata kwa serikali. Mwanaume hata saizi wanaume tushikane hapa, ama wanaume kama kina Mwangi washikane watu kama 10, alafu waende pale katika ikulu ya rais, hata hii hapa Eldoret, waende ati waseme wanataka kupigia yeye kura na wanamtaka sana arudi tena, ama wanataka serikali iendelee kufanya kazi kwa sababu inafanya kazi mzuri. Hata kabla hawajaulizwa ni nini, kitu ambayo itaanza ni marungu na mafibo na kila kitu.
Bwana asifiwe. Kabla wa explain kwamba ati wao hawakuwa ni mgomo, si kukuwa ni mgomo, watakuwa wako ndani. Ati surprise ambao watapewa mzuri sana ni wakiwa pale sel, wakishajulikana kumbe hii kukuwa ni mgomo, sasa tuwaambie endeni basi nyumbani. Tulikuwa tunadhania ni mgomo mko nayo. Na tayari umetandikwa. Nataka uone shida. Tayari umegonga gongwa. Na kama ni ladies wangefanya kitu kama hiyo hiyo hiyo, haki ya Mungu, hakuna polisi anaweza mgonga rungu hata moja. Hakuna. Watasimama hapo, watakuja tu waulize, kina dada nini mbaya? Utaona kwanza polisi anakuja akismile smile. Hii mambo mnafanya nani wengi? Hata pengine ni watu 20 30, hakuna mwenye atamgonga, lakini wanaume 10. Na si ati ni mgomo walikuwa dada ati sasa kusema wao wako upande wa Uhuruto. Hivyo tu. Na wamegonga gongwa, hata hawakusikizwa ni nini, ati ni mgomo walikuwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hatari ambayo nakwambia. Hiyo ndio hatari ambayo ninaongelea ya mwanaume. Bwana asifiwe. Mwanaume ako katika threat. Mwanaume ako katika, wacha niseme kama mbunge fulani alisikia kule Westgate kuna ugua, alisema Westgate is in siege. Sasa wanaume wako in siege. Amen. Wanaume wako in siege. Siege. Ni sigi lakini alisoma siege. Tulicheka sana. Na alikuwa ni mtu mkubwa sana, tukutarajia anaweza soma kitu kama hiyo. Mwanaume ako under siege. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio kitu ambayo nilikuwa naongelea. Pale Farao akasema wakizaliwa wafanye nini? Wamalizwe. Nataka uone hatari. Angalia hatari. Angalia tu hatari yenye imemwokondolea mkono, macho mwanaume. Na wakati mnaambiwa lindeni wanaume, nyinyi hamuoni ni kitu, lakini hii mbegu iko katika hatari. Na itaenda hivyo ishe. Nimekuambia ladies mmoja hawezi jaza dunia, lakini mwanamume mmoja anaweza. Bwana asifiwe. Mwanaume mmoja anaweza. Na hii hatari ya kumumaliza ni hatari kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukumbuke hawa watoto. Tukumbuke hawa baby boy, tuwaombee, na mwenye akona kake alinde, asomeshe. Kwa sababu tumeona pale mtoto ndio huyo amelewa, msichana ndio huyo ameenda amekuwa mtu wa maana, amekuwa daktari, amekuwa mtu wa maarufu. Alafu mtu wa kumuoa ambaye ni wa rika yake hayuko. Hiyo ndio hatari nyingine. Mtakapoendelesha watoto wasichana sana, msahau na wale wanaume. Mumesema kwamba wale watoto wasichana wakishasoma ni kama sasa mnataka waende wakaolewe na tule tokago ambao nilikwambia tunaitwa mau mau. Bwana asifiwe. Nimekwambia tunaitwa nini? Mau mau. Mnataka watoto wenu waolewe na mau mau? Mnataka waolewe na hiyo masponsor hiyo? Na sio kuolewa, ujue ni kuwekwa wanakuwa wamewekwa, sio kuolewa. Bwana asifiwe. Hao inakuwa tu ni kuwaharibu. Bwana asifiwe. Unapata hata wakiwa wanakuwa na familia zao, lakini sasa unapata sasa pale ni kuona bichi bichi na haina kwa kwenda. Haina mahali pa kwenda. Sasa ni kuwindana na wao. Kuna mzee mmoja alikuwa anapenda kuongea sana maneno ya magari. Ako na gari ambayo ni gari mzito. Sasa kuna siku moja akaniuliza, we Sami, na waambilie we kuwa ulianza kujibeba. Mimi nikamwambia, mimi siku hizi niko na gari bwana. Nini mzee bwana? Mimi siku hizi niko na gari, natembea na gari. Akaniambia, wewe wacha hiyo maneno. Niliwaambia gari itakuja kuwaua. Gari itawamaliza nyinyi wote. Haufai kuwa na gari, unafaa kuwe na matakaya. Nikashindwa, mzee, unamaanisha aje? Unafaa kuwe na matakaya. Matakaya kumbe anamaanisha ni hizi gari zenye unaona zinaitwa Range Rover. Sasa hizi zetu kumbe ni gari. Na hizo tu anasema kwamba zitauaua. Hizo gari zinaua watu sana siku hizi. Sasa ukitaka kuishi maisha mazuri bila kifo unafaa kuwe na matakaya. Kitu mzito. Unajua zinakuwa kama chuma. Sasa hao wazee ndio hao. Unapataga kanakuja kanachukua. Kuna alikuwa ananiambia kwamba ati sasa wakati alikuwa anaendaga hivyo, ati ukiwa na hiyo hakuna mtu mwenye hawezi kukupenda hata awe mrembo namna gani. Ati wakati mmoja anaenda anasimama pale kwa college yenye iko kama pale town pale kuna college pale inakuwa pale ukielekea Nairobi. Anaenda anachukua katoto, wanatuitaga tutoto. Unajua sasa kama na ni ukweli ni katoto kwa sababu wewe ni mtoto, ni rika ya msichana wake. Wewe ni katoto. Anaenda anasimama pale anachukua katoto. Akichukua katoto kanakaa hapo, anakapigisha raundi, anaenda, anafika pale road block, anapitia huko hivyo, kama kuna nyama choma, anakasimamisha hapo, anakaangalia. Ukisikia anakaangalia, unajua kuna kitu kamefanywa. Akisonga hapo, afike pale Coca-Cola, anateremka hapo, kama kuna kahoteli kenye kako hapo, anakasimama, anakaangalia tena. Kakifika hapa wanaelekea kukuja hapa KVDA, kama hapo kamutu akaja rara, ati anakashukisha chini.
Ukamuuliza kwa nini unamshukisha? Ati hako lazima ni kamutu kadawa za kulevya. Kama hakajalala hiyo muda yote, kwa sababu ile gari iko very comfortable. Ni gari ambayo ukikalia mpaka kiketi inakushika, inakushika vizuri. Gari yenyewe kuna muziki kule ile Dolly Parton. Sasa hako kamutu kama umekabeba kwa hiyo muda yote na hakajalala, hako kamutu lazima ni kamutu kadawa za kulevya. Hako unafaa ushukishe, ufukuze kabisa. Bwana asifiwe. Sasa hao ndio watu ambao tukiwaachilia sasa, hao ndio watu wanaenda kuchukua warembo wetu. Bwana asifiwe. Ati kanafaa kwa hiyo barabara yote kanafaa kakuwe kamelala kwa sababu ya venye hiyo gari ilikuwa. Hao ndio unasikia wanaitwa Mau Mau. Bwana asifiwe. Na wauliza, mnataka watoto wetu wakuje waolewe na hao ama wachukuliwe na hao? Hai make sense. Sasa ina maana kwamba inafaa tutengeneze watoto wavulana wasomeshwe pia, ili wale wasichana wadogo wanapomaliza shule wakuje wapate rika yao pia wako sawa. Hata watashikania utuko tu pengine kwa shule wamesoma wote pamoja, wakuje na wao waoane wakiwa watu ambao wako sawa. Kwa sababu msichana wa university nimekuambia vizuri, sio kwenda kuuza jugu karanga. Hawa watu wako juu, wako kiwango kingine. Na ndio unasikia ukikutana na wasichana wale wakikuangalia hivi na kuambiaga you are not my class. Hivyo hiyo ni kumaanisha lazima ukue kwa standard fulani ili umwin. Sio kila mtu atamuwin. That's why unaona tule tumuzee kwa sababu tuko in standard, tuko na pesa, tuko na kila kitu. Kuwin huto tusichana ni virahisi zaidi. Bwana asifiwe. Sasa wacheni tutengeneze ya baby boy. Mtoto mvulana wacha tumwangalie. Hata wewe ukiwa hata kama ni dada yako ako na katoto kama mvulana, upate anataka kukadharau dharau, hataki kuwasomesha, mwambie wewe somesha huyu mtoto. Huyu mtoto ako na umaana mkubwa sana hapa ulimwenguni. Huyu mtoto atafanya maisha ya wasichana wetu itakuwa sawa, kwa sababu usipomsomesha mtoto yako, hata ukisomesha huyo msichana mwenye unasema na atakuja kuolewa na nani? Utakuwa umeharibu community, utakuwa umeharibu maisha ya huyu. Kwa sababu sasa utakuwa umeharibu hata ni maisha ya wote, kwa sababu yule msichana hatakubali huyu kijana mwenye umemwachanisha hapa, umemwambia aende akuwe shamba boy. Wacheni tuwalee hao vijana na upendo mkubwa. Bwana asifiwe. Tuwalee tu kwa upendo mkubwa, tuache tu kuwadharau, tuache kuona ni kama hawafai, tusishikanie na watu wa dunia ambao ni kuwamaliza wanawamaliza. Bwana asifiwe. Tumeona hatari ambayo imewakondolea macho kila pahali. Hata hebu kwanza kuna ka video kingine kako hapa. Hebu acha tuone kaka video, uone mwanaume venye ako kwa hatari mingi. Uone venye mwanaume anaonyeshwa maneno. Mwangi, nataka ushike hii video, uende ukionyesha, alafu uniambie kama kuna siku utawahi pata kamutu kama, ama uniambie kama utawahi pata a ladies akifanyiwa hivyo. Enda ukionyesha hiyo video. Uirudishe nyuma, mtu anaona. Uniambie kama kuna siku utapata mwanamke hata kama ni kuiba ameiba nini, ama kuna siku utapata mtu anafanyiwa hivyo. Huyo ni mtoto mwanaume anafanyiwa hivyo. A baby boy. A baby boy, sijui ni kuiba ameiba kitu. Si tuliona hata mwingine alisulubishwa. Unajua nyinyi niliwaambia mnunue smartphone mlikataa. Kuna mwingine alisulubishwa kama Yesu hapa Western. Kama Yesu hivi kwa miti atameiba redio. Hivi mwanaume. Bwana asifiwe. Kijana kwanza alikuwa 17 years, hata hajafikisha 18 years. 17, 16, 17, kijana mdogo sana. Lakini maisha kwa sababu inakataa wanaume na inawapeleka mbio mbio. Shida ambayo wanaume wako nayo ni shida kubwa. Hatari ambayo wanaume wako nayo ni hatari kubwa. Sasa mpaka mtu kumsulubisha mwanaume kwa miti ati ameiba redio. Kijana hapa tu Western. Hiyo story ilikuwa imejaa katika mitandao, sijui katika maredio kama mlisikia Mama TV ilionekana pengine. Hiyo ni kijana, huyo ni mtoto mvulana anafanywa hiyo maneno. Hakuna siku utawahi pata a lady hata kama ni nini ameiba akifanywa hivyo. Hata kama ni nini amefanya, hautawahi pata kitu kama hiyo. Hiyo ina maana mwanaume aonyesha hata brother Joshua aone kweli venye wanaume tuko kwa shida. Ukiona katoto kamezaliwa kama mwanaume, ujue hako kamekuja katika shida ya dunia. Huyo ndiye anajua dunia ni kusema nini. Bwana asifiwe. Hatari, hatari. Bwana asifiwe. Tuwaombee, tuwashikilie, tuwalinde. Tuwalinde tu. Kwa sababu tusipofanya hivyo tutamaliza uzao. Tutamaliza generation ambayo Mungu alitaka iendelee. Bwana asifiwe. Tusishikanie na wengine kuwamaliza. Wacheni tulinde hawa mababy boy. Bwana asifiwe. Tusikubali wapitie mazito. Ukiona mtoto wa kijana anawachiliwa, hasomeshwi, hashughulikiwi, jaribu kuongea na huyo mzazi, mwambie huyu mtoto ni wa maana sana katika community, msaidie aendelee na maisha yake. Bwana asifiwe. Kama kuna Kenya kako karibu na wewe, kasaidie, kashikilie, jaribu kukalinda. Usiingie katika kategoria ya hawa watu wa kuwaumiza na kuwamaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hiyo ndio neno letu la siku ya leo. Sitaki kuendelea sana zaidi ya hapo. Siku nyingine pengine tutakuwa na jambo lingine, lakini kwa familia tuliongea last week na leo tumeongea. Kwa hivyo tutaendelea kuangalia wakati tumepata jambo la kufunza kuhusu familia zetu, kwa sababu hapa imesimamia familia. Last week ilikuwa ni familia, tuliongelesha ladies na tukawaambia wapee wanaume wao ile attention, inaitwa attention ama attention? Attention, sio kuwatambua at least kidogo tu, na tukawa na kipindi kizuri sana. Leo naye tumeongelea mwanaume alindwe, mtoto mvulana alindwe, tusimuache aumie. Usikuwe kati ya wenye wanashikana na wengine ili wawaumize wale watoto. Bwana asifiwe. Ako na unajua authority ya mwanaume imeanza kupotea. Authority. Bwana asifiwe. Authority imeanza kuenda kwa sababu mwanaume ilikuwa aseme, yeye ndiye anafaa aseme kulingana venye Mungu aliunda taratibu za ndoa, aliunda kwamba mwanaume aongoze ama akuwe yeye ndio director, naye bibi ndio, yani Mungu ndio. Hiyo nitakuja kuwafunza kwa sababu nikianza hii itakuwa kama mahubiri mara ya pili. Mungu ndio mwenye project, alafu mwanaume ndio anaitagwa architect, kitu kama hiyo, alafu naye a ladies ni fundi. Bwana asifiwe. Sasa hapa mwanaume ni yule wa kupeana authority, anapeana zile sheria, naye mwanamke pale juu ndio fundi, ndio wa kutimiza. Fundi kwa ground ndiye anaundanga, ndiye anaendelesha ile mjengo. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, a ladies nilikwambia anakuwa very strong. Nikakwambia hivi, wacha nikwambie kitu moja, kwamba ukiweza saizi hata uko umeandikwa na tajiri fulani, upate asubuhi umekuja kuambiwa au yuko kazi, ujue kazi ulivutwa jana usiku na bibi ya huyo jamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usikie saizi ati asubuhi umeambiwa Joshua ati songo yako, ati upate jamaa anakuambia na ni mwanaume huyo, ati wewe Joshua kuanzia kesho sitaki ukuje huku. Ujue sio wewe jamaa anakuvuta, ulivutwa na bibi usiku. Bwana asifiwe. Kwa sababu bibi ni influencer, ako na nguvu sana pale ground. Na usipofanya venye ladies anataka, kama amekwambia vuta huyo dereva sitaki kumuona tena hapa, alafu ukuje na huyo dereva kesho yake, kitu ya kwanza kuna mambo inataka kuendelea. Utakuja upate mara haujapikiwa, ama unapata venye ulikuwa unasaviwa umeanza kureduciwa. Tumambo tenye ulikuwa unafanyiwa kwa nyumba tuzuri tuzuri, viwanja za ndege zote zinafungwa, za kupaa, za kurudi, za kushuka zote zinafungwa. Unapata sasa hiyo ground venye inakaa, hata wewe mwenyewe unaona kweli vizuri. Kwa hivyo akisema uvute mtu fulani kazi, lazima utavuta, kwa sababu usipofanya hivyo mambo inaanza kuharibika. Bwana asifiwe. Nikakwambia ladies anakuwa very strong kwa nyumba. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiyo fundi, yeye ndiye anatengeneza pale nyumbani. Ndio unasikiaga mwanamke mwenye hekima ni kujenga na jenga, naye yule ambaye ni pumbavu anabomoa. Kwa hivyo mwanamke ako na nguvu ya kujenga na kubomoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye fundi. Ukiweka katika taratibu za line pia anakuwa fundi, yeye ndiye anapandisha ile nyumba. Akiamua kuigonga hiyo mawe ama amue kukosa kuendelesha kuijenga, inasimamia hapo. Bwana asifiwe. Fundi akiwacha kujenga hiyo nyumba iendeleage tena. Bwana asifiwe. Inanyamazaga hapo miaka yote mpaka siku yenye ataamua iendeleshe, ndio utapata nyumba imesimama. Kwa hivyo venye tumesema, wacha tukumbuke familia zetu. Kama ni watoto wakati tunalea, tulee watoto wote sawa. Bwana asifiwe. Mwenye alisema equality alifanya vizuri. Juu walisema equality, wamama walisema equality, watu watoshanishwe. Badala ya watoshanishwe, msichana akachukuliwa akawekwa top kabisa, mvulana akabaki sasa yeye ndio shida sasa. Bwana asifiwe. Wacha tu tuwakumbuke. Tukumbuke hawa watoto wote wawili. Tuwasomeshe kama ni kuwasomesha wote wawili, ili wakati wanapoenda pale juu wote wakuwe wako juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka upige Mungu makofi mazuri kama umebarikiwa. Hilo ndio neno letu la siku ya leo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue na tuinuke juu ili tumpe Mungu wetu sifa, tumuinue kwa nyimbo, tumsifu kwa nyimbo, kwa sababu ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe.